Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated.
And believers, we must be very careful how we offer our sacrifices, how we offer our worship, how we offer our praise. Because you could be praising to the wrong altar. You could be praising to the wrong object. You could be praising to an idol. And when you praise to an idol, you are praising to demons. The God who is spirit is not the God who is touched by the hands of men, is not God of imagination, is not God of idols, is not the God of mountains. He is not a tribal God. He is not a God of a certain category of a people. God is God who is spirit. And the worshippers who worship this God must worship in spirit. All those who would like to support us, our numbers are there on the screen, because this truth must be spoken, because our Lord Jesus Christ is about to come. And again I say, Maranatha. God bless you. God bless you. In Jesus' name. Amen and amen.
Brothers and sisters, think of what God and think of what you were when God chose you. Not many of you were considered by wise. Not many of them, not many of you were considered wise by human standard. Not many of you were powerful. Not many of you belong to important families. But God chose you, the foolish things of the world, to shame the wise. He chose the weak things of the world to shame the strong. God chose the things of the world that are common and looked down on. He chose what is not considered to be important to do away with what is considered to be important. So, no one can brag to God because of what God has done. You belong to Christ Jesus. He has become good. He has become God's wisdom of us. He made us right with God. He made us holy and set us free. It is written, the one who brags should brag about what the Lord has done. Our theme today, wenye wanaandika na ni vizuri kuandika, it's a Christian standard. A Christian standard. Kuna ile level Mkristo anafaa kuwa. That standard ndio tunataka tuangalie siku ya leo. A Christian standard ni kumaanisha kwa wokovu kuna ile level unafaa kuwa kama wewe ni Mkristo. Hufai kukaa tu kama unafanana na walimwengu, ila lazima kila mtu akisimama anaona tofauti yako na walimwengu. Kwa hivyo kuna ile level unafaa kuwa umesimama, umekanyaga kama Mkristo. Na katika ile level kuna yale mambo ambayo unafaa kuzingatia. Kuna yale mambo ambayo unafaa kuendelea nayo ndio uonekane wewe ni tofauti na wengine. Tukiona neno la Mungu, the word of God, ikiwa ndani yako itakuwezesha kusimama na kuonekana kweli wewe ni tofauti na watu wengine. Maana neno la Mungu liko uhai. Kama vile Mungu ako uhai, neno lake liko uhai. It is written in the book of 2 Timothy 3:16 that God bled life to his word. Kwa hivyo vyenye anapumua, kwa maana ako uhai, hata neno lake liko uhai vile vile. Kwa hivyo ni vizuri sana kama Mkristo kuzingatia kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako. Kama vile unasikianga watoto hapa wana present na wanasema it is written in the book of Colossians 3:16, let the word of God dwells in you richly. Neno la Mungu liwe mingi kwako ndani yako. Wacha ukiongea uongee neno. Wacha ukitembea Tembea neno. Kama unawasema kitu yoyote, wacha neno la Mungu lionekane ndani yako, ndio tuweze kukutofautisha na walimwengu. Lazima usimame tofauti na wao. Unajua shida mingi sana tuko nayo ni watu kuwa wamesimama ndio wameokoka, lakini wameshindwa kujiondoa kwa mambo ya ulimwengu. Wameokoka ila wameshindwa kujiondoa kwa mambo ya ulimwengu. Unaona mtu shida yenye ilikuwa inamsumbua mbeleni. You know, kuwa there are many Christians who are weak. To be weak ni kusema, for example, ulikuja tukakuombea shida fulani ulikuwa nayo, kuna kitu ilikuwa inakusumbua, unaenda unakaa like 2 years, ile kitu inarudi tena. Once you realize ile shida ama ile pepo ilifukuzwa imerudi, jua you are weak. You are weak. Na sasa lazima usimame ukijua shetani hapumziki, anakuinda kila siku, ni kama swara. Sasa wewe unakaa hivi, lazima ukae ukiangaza macho yako vizuri, angalia kulia na kushoto, ndio usinyakuliwe na shetani. Because in the second Thessalonians, the book of Thessalonians 2:7, that the secret power of a sin, it is at work. Siri fiche sana ya shetani iko kazini na inafanya kazi. Ukisikia imejificha, ujue inaweza kunyakua anytime. Kwa hivyo kitu cha muhimu, kaa na neno la Mungu likiwa ndani yako. Neno la Mungu ukilimeditate kila wakati litaweza kukuondoa kwa mambo mengi. Ukiweza kuongea neno mara mingi litaweza kukuondoa kuongea mingi. Watu wa siku hizi wanasema ni kuongea mingi. Utapata umeongea, umepita mipaka. Maana umeongea sana. Utaongea, utapata uliruka. So ni vizuri sana ujipime. Kuwa na ile ratili yako. Jipime maneno yako. Unaongea maneno gani? Ndio unaongea maneno 3,000. Nilisikia wamama wanaongeaga 3,000 words per day and above. Na ni vizuri sana. Lakini hiyo maneno kwa hiyo 3,000 umetaja Mungu mara ngapi? Ni ngapi inafurahisha Mungu hapo? Ni yale siasa. Tutoke kwa siasa. Shamba alirarukiwa, amefanya. Hii inafurahisha Mungu? Inakuondoa kwa mipaka ya wokovu. Jichunge sana usiondolewe kwa mipaka ya wokovu, maana hujuangi. Watu hawajui ukiondolewa kwa mipaka ya wokovu ni ngumu sana kujielewa wewe, unless mtu mwenye ako na roho wa Mungu, discerning spirit, akuja akwambie na fulani venye unaenda huoni vizuri. Ni vigumu sana ujielewe, maana yale ulikuwa unafanya utakuwa unafanya. Kama ulikuwa unahubiri utaendelea kuhubiri, lakini mtu akikuangalia sana ataona wewe kuna vyenye, kuna vile. Praise God. So ukitaka kusimama as a good Christian, Standard of a good Christian, kuna mambo ambayo unafaa uangalie sana. There are these two things. Unapata watu wa ulimwengu sana sana wanatumiaga fact, ndio wana base mambo yao nayo fact. Na ndio unasikianga wanasema and that is fact and nothing you can do about it, si ndio? Maana kama vile nimeshika hii microphone ikianguka, result ni nini? Ni haya, niko na mayai nimeishika hivi, ianguke kibahati mbaya, nikiangalia itakuwaje? See, that is the fact. Hiyo ni fact, hakuna kenye unaweza ibadilisha. So the heartbeat of fact inakuwaga reality. That is reality. Kitu imeanguka na ni reality, imeisha. Sasa Wakristo lazima uondoke kwa fact na reality, na hii ndio kitu ngumu sana. Wewe usiangalie namba. Unajua Gideon, peleka watu kwa mto wakunywe maji, peleka watu wakunywe. Wenye wanakunywa vizuri enda na wao, wenye wanakunywa kama umbwa rudisha nyuma.
Wanaondolewa, wanaondolewa mpaka namba anaangalia, naona hii na hii itawezana. Maana Mungu haangaliangi fact na reality. Fact na reality ilikuwa wanajeshi walikuwa wa upinzani labda walikuwa 10,000 na yeye amechaguliwa. Sasa anashindwa hawa watapigana. Maana Mungu haangaliangi fact na reality. Vyenye macho yako inaona si vile Mungu anaona. Kwa hivyo Mkristo, wewe utatoka kwa level ya fact na reality. Wewe utaingia kwa level ingine tunaita truth, and the truth heartbeat yake inakuaga faith. Truth and heartbeat ya truth inakuaga faith. Unasimama kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo limebeba truth. It's the Bible truth. Hilo neno limebeba truth. Kwa hivyo ndio lifanye kazi, linahitajiki tu faith. Faith ndio inafanyanga mambo. Ukisimama na neno la Mungu lazima ufanye, ndio sasa neno lifanye kazi, uliaminie. Si imeandikwa na si imeandikwa na si imeandikwa. Kwa hivyo unachukua hatua ya imani, ndio imani ifanye kazi. Ni kweli mayai inaweza anguka na ikufe, lakini with faith kuna vile inaweza anguka na isifike chini. Si imeandikwa? Hata shetani alikuwa amesoma maandiko, alikuwa anaambia Yesu, it is written in the Psalms that na ukijiangusha Yesu atatuma malaika wake wa kushikilia kabla ufike chini. Unafikiria shetani hajui maandiko? Anaelewa sana. So anajua watu wa Mungu hafai kutumia reality and fact, wanafaa kutumia truth and faith. Maana wakitumia truth and faith, yale mambo yanaonekana ni ya kawaida haitakuwa kawaida tena. Hapo sio kawaida. Wewe ukifikiria ni ile gari unaona ya red, utapata ni kitu kingine. Maana macho yako vyenye inaona na vile Mungu anaangalia mambo ni tofauti sana. Usiwahi simama mahali kwa kona kugojea Mungu. Utamtafuta, utamkosa. Unaweza simama hapa apitie ile njia nyingine. Hiyo ndio shida yetu wa Kristo. Tunataka kugojea Mungu kama vile walimwengu wanafanya. Wewe unaweza panda na jua na uvune. Si Isaka alipanda na jua na akavuna 100 kwa 100. Wewe unaweza wacha kuangalia, usiimbe vile watu wa dunia wanaimba. Hii sasa ndio inatuondoa kwa mipaka ya wokovu. Juu tunaimba vile watu wa dunia wanaimba. Ni kumu kumile. Na saa hiyo anasema kwanza maneno ya mdomo chunga sana. It is written in Bible. Chunga sana chenye unaongea, because the tongue has power. Iko na nguvu ya kulaani na kubariki. Wewe ukisema kumekauka kila wakati, utakaukiwa ukaukiwa mpaka na kila kitu. Mpaka ukivaa kaguo kampya watu hawakurecognize. Haya. Na mnaenda chama na hapo aheri ndugikire nguo tuthie kiama. Na saa hiyo ndio mpya. Haya. Kumbe hata hutambuliki. Unaona eh? It's an example eh? Kumbe hata hutambuliki, hata ukiwa na ile mpya hakuna mwenye anarecognize. Maana wewe ulitambua kukaukiwa na hata sura yako ilikubali, kila kitu ilikubali. Kila kitu ilikubali. Wewe umekaukiwa kweli. So it is good tuondoke kwa ile hali ya dunia. Kama umeitwa na unajua wito wako, kubali kufuata wito wako. Kubali kufuata neno la Mungu. Hilo ndilo linaweza kuokoa. Mambo yote yataisha yenye tunaona, ila neno la Mungu ndilo litabaki na litasimama. Neno la Mungu ndilo mwanzo na mwisho. Ukifikiria wewe kuna mahali umejishikilia, hakuna. Ni neno la Mungu limekushikilia wewe. Maandiko inasema hata unywele moja hivi hii huwezi jiongezea, hata hujuangi kwenye inatoka. You don't know. Ila ni ile ujanja tu kidogo ya watu wa dunia, na ni kukosa maarifa, ni kukosa kuelewa eh? Hiyo ndio inafanyanga watu wanatoka kwa njia. Sasa ukiona Mungu anakuita utoke kwa njia ya dunia, ufuate neno la Mungu, umfuate, Kuna mambo lazima utaweka chini. Huwezi fuata Mungu kama umebeba mizigo. Mungu anafuatagwa na mtu kama amesimama hana kitu. Amebeba nyuma yake. Sio watoto, sio ng'ombe yako, sio shamba. Haya mengine yote una shida ukisema achana nayo. Fuata Mungu akutumie vyenye anataka. Maana wengi tumeitwa, ila Mungu hana nafasi ya kukutumia, maana umebeba mambo mengi sana. Umebeba mambo mengi sana. Kwa hivyo Mungu hata akitaka kukutumia, anaona huyu bado amejiwekea vikwazo. Anapiga mark time, anapiga mark time, anapiga mark time mpaka mwishowe wakati inakuja inampita. Na ujue our God is God of order. Si ndio? Si Mungu anafanya mambo na order. Mungu hafanyangi mambo kiholela. Uchanganye mchele, malenge, waru, kila kitu sukuma hapo, hapana. Hiyo sio Mungu. Mungu anafanya mambo kwa order. Ako na mpangilio wake wa kufanya mambo. Sasa ukipitwa na wakati wa kufanyiwa mambo na Mungu, utakuwa ukilia kila wakati. Mungu ni kama alikuacha, lakini hajakuacha. Wewe ni wewe ulishindwa kuacha yenye umebeba, ndiye Mungu akutumie.
All right. Amen.
Ni wakati wetu sasa, na lazima tukubali ni wakati wetu. This is the end time. Hizi ni nyakati za mwisho.
Yes.
Mambo tutayaona na tutayasikia. Kila mtu anajionea. Wewe unafikiria ni wakati wa kukula na kupumzika. Jihadhari, ni nyakati za mwisho. Vita zinaamkianwa nchi na ingine, manabii wa uongo, kila kitu yenye imetabiriwa mpaka na Yesu mwenyewe inatimia tukiona. Kwa hivyo hizi si nyakati za kulala na kupumzika na kuangalia mambo tu. Simama ujue ni wewe umeitwa ndio ukomboe nchi yako. Ni wewe umeitwa ndio ukomboe familia yako. Ukisikia sauti ya Mungu, hapana kausha roho. Usikaushe roho, kubali Yesu akutumie. Na akikutumia, bila shaka hata sisi tutaona. Watu ulimwengu watasema. Unajua ni vibaya sana. Tuseme unaishi kwa ploti fulani, kumetokea kitu fulani usiku na inaonekana inahitajika maombi. Lakini sasa hata wakikuangalia hawajuangi kama umeokoka. Hawajuangi. So hata wanaweza pita hapo waende mbali wakatafuta mtu wa kuomba na uko huko. Hata kuna plot na mtu amen. Najua saa zingine unafaa unaamka unasema amen, kila mtu anasikia unaopanga. Hata pepo huko zinajua unaomba. Kuna mtu alikuja huko. Hata heshima itakuwa pale. Sasa utakuwa unakanyagwa hapo bila unasukumwa tu juu hawakutambui. Hawakutambui, lakini wacha nikwambie, ukiwa na Mungu watu wanakuogopanga. The moment watarealize huyu mtu ameokoka. Naonanga nikibeba Bible tu nikitoka naye ina change mambo mengi. Hata wenye mko nao hapo unaona he, hakuwaondoke lakini ameondoka vizuri. Na naona si kawaida. Hii kitu si kawaida. Anaona huyu mtu kuna level nyingine hapo. Sasa yeye akifikiria atakudharau. Mungu, unajua kwa hii maandiko, si tumesema God breathe life, anapumua uhai. Ile iko hapa ni uhai. Hii inaweza kulaani na inaweza kubariki. Kwa hivyo iko na uwezo wa kumkanya. Wacha. Wacha na asikie. Unaona haya maandiko tunaonanga. There was a time ni huku Nairobi hata si mbali. Hii experience nilikuwa napewa na one of pastors tukiongea mahali. Akaniambia ilikuwa mtindo akitoka kazini ako na ile Bible ndogo Gideon kale kadogo yenye inakujanga na watoto. Sasa akitoka kazini anaenda kwa kanisa kwanza anaomba, then anairudisha hapa. Alikuwa anaiweka hapa kwa shati. Na anaenda nyumbani. Sasa siku moja akienda nyumbani alikuwa ile mtaa ya Eastland. Huko mnajua marisasi ni kwa wingi. Saidi za Kayole huko Dandora. Akienda nyumbani akapatana na vita ya askari na wezi. Na yeye hakuwa anajua. Sasa wametoka hivyo na hao wengine wametoka hivyo, wako kwa corridor, atafanya nini? Alisimama. Kama ni kukufa Akufe, lakini anakumbuka nimetoka, nimechelewa kwa kanisa. Kwa hivyo Mungu, kama utanichukua vizuri tu, utanichukua kama nimejitakasa. Lakini kumbe Mungu na yeye kuna kitu anataka kubuild katikati yake na wenye atakuwa anaongelesha, eh?
Eh.
Awaonyeshe umuhimu wa neno la Mungu ni kusema nini. Unaona watu lazima waone ndio waamini, eh? Sasa wakati risasi zikaanza kupigwa, sasa yeye amesimama hivi hapotei. Wakipotea hivyo, risasi moja ikatoka kwa askari, ilikuja direct, hakuna mahali pengine ilikuwa imelenga, kwa kifua, kwa roho. Wakati risasi ilifikia jamaa, ilipata Gideon. Haya, mnasema neno la Mungu ni bulletproof. Wakati tu iliguza tu, ilichoma tu jacket kidogo na shati kidogo, ikifikia Bible hata kadot haikuiweka na ikaanguka chini.
Hallelujah.
Eh? Haikumguza na ikaanguka chini. Sasa unataka uniambie hii maandiko iliandikwa tu hivyo bure? Haina Mungu?
Ina Mungu.
Bulletproof.
Ni Mungu huyo.
Hai. Sinaona hiyo mambo ni mambo ya isiyo ya kawaida. It is good.
Yes.
Hata wenye mtu anaendaga kama amebeba Bible hata kwa gari, ni kitu ya muhimu sana.
Amen.
Ni kitu ya muhimu sana kuwa nayo. Meditate the word in it. Usibebe tu, pia kuwa na neno kwa wingi ndio iweze kukukomboa. Maana tena hata tukiomba kama Wakristo kuna maombi tunaita dry prayer, si ndio? Yeye wewe unaomba kutoka mwanzo hadi mwisho, hakuna mahali unaweza quote kama vile ulisema Mungu katika kitabu cha Yeremia, hakuna.
Neno.
Hiyo ni dry prayer. My friend, utaomba haya, kumbusha Mungu, sema ameapa, anaapa na neno lake.
Kabisa.
Yeye Mungu anaapa na neno lake, anaapaka na neno lake. Kwa hivyo ukitaja tu neno iko sawa, Mungu anasema he, ameniguza kweli, ameniguza. So hata kama ilikuwa imalize wiki moja, inakuja, inakuja, umeguza mahali.
Inakuja saa hiyo. Eh. Kabisa.
Sasa hiyo lazima itimike. So ukianza kuomba kupitia neno, utaanza kuona mambo yakibadilika. Enda ujaribu leo kama huombagi na Bible. Go and try. Ngoja utaona maombi yenye inafanyikanga. Maana unaguza kitu yenye Mungu anasema neno lake, yeye analifuata ndio.
Alitimize.
Kama anafuata neno ndio alitimize, unafikiria wewe ukilitaja halitatimia?
Timia.
Si litatimia?
Kabisa.
Haiya, haleluya.
Yes. Amen.
Neno la Mungu liko uhai. Liko uhai. And we are still in Christian standard. Standard ya nani? Ya Mkristo. Standard ya Mkristo ni hatua. Ni hatua utakanyanga. Utakubali kutembea ndio Mungu aweze kukutumia. Kama vile it is written in the book of 2 Timothy, eh? 2 Timothy 2:20. 2 Timothy 2 kuanzia hapo 20. Katika ile nyumba kubwa yote. Yes, like this. This is a great house. Eh? Si ni mkusanyiko wa watu wa Mungu na hii ni nyumba kubwa ya Mungu tumejenga. Si ndio?
Yeah.
Maandiko inasema kuna vyombo tofauti tofauti. Ndio maana ukiona huyu anashikilia hapa, mwingine anashikilia kwa Sunday school, mwingine anashikilia kitchen, mwingine anashikilia wapi? Ni vyombo tofauti tofauti.
Yes.
Na katika hizi vyombo Mungu anazijua na anazifahamu vizuri na majina. Kuna vyombo vya dhahabu, kuna almasi, kuna wooden bao, kuna chuma, chuma ya kawaida. Huko kuna plastiki. Wewe usidharau hata plastiki ikiwa kwa church bana.
Kuna udongo.
Huwezi simama kwa hiyo nafasi yake.
Hawezi.
Hata kama ni kufagia nafagia hapa, nakuja nafagia tu hii. Wewe achana na mimi bana.
Siwezi.
Hiyo kazi huwezi.
Kabisa.
Hiyo hutawezana. Fanya yenyewe utafanya yako. So inafika mahali Mungu ndiye anatoa zile vitu ziwe takatifu, ndio zifanye kazi yake, si ndio? Kwa hivyo kuna wakati wako Mkristo to Christ yourself.
Unajitakasa ndio uweze kufanyia Mungu kazi. Ndio uweze kufanyia Mungu kazi. Sio kusimama tu, sio kusema tu hiyo ni ya kina nani. Kwanza ukisema hiyo ni ya kina nani, wewe jichunge sana. Hakuna kitu ilitengwa ni ya kina nani. Wewe uliza Mungu yako ni gani? Uliza Mungu yako ni gani? Maana hapa kuna wenye wanaweza mambo mingi lakini hawafanyangi. Sasa wewe saa hii ukilala utalala na nini wewe? Utaenda kuulizwa nilikupea kipaji fulani ulifanya? Kufanya. Utashangaa. Siku ya mwisho utaona wengine akisimama hivi, taji yake nyota inaangaa, anaangalia hivyo inaangaa karibu dunia yote. Wengine hao hata aone chini lazima itakuwa sawa, zitakuwa tofauti. Kwa hivyo fanya kazi ya Mungu kulingana na vyenye umeitwa. Kama wewe ni a gold katika nyumba ya Bwana, jitakase zaidi, fanyia Mungu kazi zaidi.
Indomitable warrior, you cannot be defeated. Adonai, we glorify your name. Indomitable warrior, you cannot be defeated.